Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa hapa bungeni na makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2016-17. Mheshimiwa Spika, naomba kuanza hotuba yangu kwa kumshukuru Mungu kwa kuniruhusu kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2016-17. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia fursa hii adhimu kuwapongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushindi mkubwa walioupata katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, 2015. Aidha, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Kassim M. Majaliwa kwa kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Ruangwa kwa kura nyingi kuwa mbunge wao na hivyo kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa pamoja na waombea afya njema viongozi wetu hawa na hekima kutoka kwa Mungu katika kutekeleza majukumu yao chini ya kauli mbiu ya hapa kazi tu, kwa manufaa ya wananchi wote na hasa maskini. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliongoza bunge letu tukufu kwa busara na hekima. Aidha, na kupongeza pia wewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuteuliwa kuwa mbunge na kuchaguliwa kuwa Naibu Spika na hivyo kumsaidia Mheshimiwa Spika kuendesha vyema shughuli za bunge. Na waombea Mungu awape afya na hekima ya kuendesha bunge hili kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote wa kuchaguliwa kuwakilisha wananchi wa majimbo yenu na wote walioteuliwa kuwakilisha makundi maalum katika jamii yetu. Aidha, nawapongeza mawaziri na naibu mawaziri kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kumsaidia katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, shukrani zangu pia za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniamini na kuniteua kuwa Waziri wa Fedha na Mipango. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kwamba nitatekeleza jukumu hili kwa bidii na uadilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimshukuru Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji, mbunge wa Kondoa, kwa ushirikiano anaonipa kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi. Aidha, niwashukuru viongozi wa wizara wakiongozwa na Dr. Servacius Likwelile, naibu makatibu wakuu, Dorothy Mwanyika, James Doto na Amina Shaban kwa ari yao ya kujituma katika kutekeleza majukumu ya wizara. Lakini vile vile napenda kuwashukuru Profesa Benno Ndulu, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Alfayo Kidata, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Bwana Lawrence Mafuru, Msajili wa Hazina, kwa kunisaidia kutekeleza majukumu yangu na kuongoza taasisi muhimu. Aidha, nawashukuru makamishna, wakurugenzi, wakuu wa taasisi, wakuu wa vitengo na wafanyakazi wote wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa kazi nzuri na ushirikiano wao mkubwa wanaonipatia kutekeleza majukumu ya kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuishukuru kwa dhati Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Hawa Abdurahman Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, kwa ushirikiano wao waliotupatia wakati wa kujadili mapendekezo ya mpango na bajeti ya wizara yangu. Ninaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na kamati hii kwa lengo la kuleta ufanisi katika kutekeleza majukumu ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru pia viongozi wa mahakama Lakini pia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwa kazi nzuri wanazozifanya kuendelea kusimamia mihimili hii. Mheshimiwa Naibu Spika, azma ya serikali ya awamu ya tano ni kuifikisha Tanzania kuwa nchi yenye kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Ili kufikia azma hii ni muhimu kuwekeza katika viwanda kama ilivyosisitizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati alipokuwa akizindua bunge hili la 11 tarehe 20 Novemba 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa anawasilisha hotuba yake katika bunge lako tukufu tarehe 25 Aprili 2016, alielezea mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano, na napenda kunukuu: malengo ya serikali ya kufikia kipato cha kati na kufanyika mapinduzi makubwa ya viwanda yanategemea sana utulivu wa uchumi, mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu imejipanga kuchukua hatua madhubuti zinazolenga kujenga taifa linalojitegemea kwa kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Na moja ya hatua hizo ni kusimamia na kufuatilia kwa ukamilifu utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya miaka mitano 2016-17 mpaka mwaka 2020-21 ambao unajikita katika kujenga msingi wa uchumi wa viwanda na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili mpango huu uweze kutekelezwa kwa ufanisi, ni dhahiri kuwa tutahitaji rasilimali za kutosha, hususan rasilimali fedha. Wizara ya Fedha na Mipango kwa kushirikiana na wadau wengine inalo jukumu la kuimarisha ukusanyaji wa mapato, lakini pia kupanua wigo wa vyanzo vipya vya mapato na kusimamia kwa ufanisi matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato, wizara itajielekeza kwanza kusimamia matumizi ya vifaa na mifumo ya kielektroniki ili kuongeza ufanisi na kudhibiti upotevu wa mapato, lakini pia kurasimisha sekta isiyo rasmi kuingia katika mfumo wa kodi na hivyo kupanua wigo wa kodi na kuimarisha ufuatiliaji wa mapato yanayokusanywa na taasisi na mamlaka mbalimbali. Tunalenga pia kuimarisha ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi na kuboresha usimamizi wake chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mheshimiwa Naibu Spika, tutaendelea kuchukua hatua za kudhibiti na kupunguza misamaha ya kodi isiyo na tija na kuendelea kuimarisha usimamizi na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara bandarini na maeneo ya mipakani. Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati mingine ni kama inavyoonyeshwa katika kitabu cha hotuba yangu ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 10. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nieleze kidogo mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka huu wa fedha tunaomalizia 2015-16. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2015-16 majukumu ya wizara yaliendelea kutekelezwa kupitia mafungu 9 ya kibajeti na taasisi na mashirika 35 yaliyo chini yake. Mafungu hayo ni fungu 50 Wizara ya Fedha na Mipango, fungu 21 Hazina, fungu 22 Deni la Taifa, fungu 23 Idara ya Mhasibu Mkuu wa Serikali, fungu namba 10 Tume ya Pamoja ya Fedha, fungu 13 Kitengo cha Udhibiti wa Fedha Haramu, fungu namba 7 ni Ofisi ya Msajili wa Hazina, fungu 66 Tume ya Mipango na fungu 45 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kitabu changu cha hotuba kuanzia ukurasa wa 12 mpaka wa 85 tumeeleza kwa kina mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya 2015-16 kwa mafungu yote na taasisi na mashirika, lakini pia tumeelezea mafanikio, changamoto na hatua za kukabiliana na changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, Naomba maelezo hayo kama nilivyoeleza yapokelewe katika kumbukumbu rasmi za Bunge na yanukuliwe hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nieleze kwa kifupi malengo na mpango wa bajeti kwa mwaka 2016/17. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni majukumu ya wizara. La kwanza ni kubuni na kusimamia utekelezaji wa sera za uchumi jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016/17 wizara imejipanga kuendelea kuimarisha sera ya fedha ili iendane na sera ya bajeti kwa lengo la kudhibiti na kupunguza mfumuko wa bei pamoja na tofauti kati ya riba za amana na zile za mikopo. Kwa upande wa uratibu wa mipango ya maendeleo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016/17 wizara imepanga kuendelea kuwaelimisha wadau mbalimbali kuhusu wajibu wao katika kutekeleza mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano, kuandaa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2016 2017/18, kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuchapisha, kusambaza na kuelimisha wadau mbalimbali kuhusu mwongozo wa usimamizi wa uwekezaji wa umma. Na shughuli hii inalenga kuimarisha taratibu za uibuaji, utekelezaji na usimamizi wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kuwa miradi iliyoibuliwa inatekelezwa kikamilifu na kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu pia itaratibu mikakati ya kupunguza umaskini. Katika mwaka 2016/17 wizara imepanga kuandaa mpango wa kitaifa wa ufuatiliaji na tathmini wa jitihada za kuondoa umaskini, ikiwemo viashiria vya kupima utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Mpango huu utasaidia kufuatilia utekelezaji wa programu za kuondoa umaskini katika sekta mbalimbali, kuibua changamoto na kurekebisha kasoro kila mwaka, kuandaa taarifa ya hali ya umaskini na maendeleo ya watu, kuanzisha kituo cha utunzaji na utoaji taarifa mbalimbali kuhusu programu za kuondoa umaskini na maendeleo ya watu, kuandaa mwongozo wa namna ya kuibua na kutumia fursa za kiuchumi katika maeneo yanayowazunguka wananchi katika halmashauri, lakini pia kufanya tafiti mbalimbali kuhusu umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu pia itasimamia ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika mwaka 2016/17, pamoja na mambo mengine, wizara imepanga kuendelea na mfumo wa dirisha moja la kielektroniki kati ya Mamlaka ya Bandari Tanzania na Mamlaka ya Mapato, kuendelea kudhibiti mizigo yote inayoingia kutoka bandari kavu zote, kuendelea kuimarisha mapato kwenye ushuru wa forodha na bidhaa, kuendelea kusimamia matumizi ya mashine za kielektroniki, electronic fiscal devices, kushughulikia kwa haraka rufaa za pingamizi za kodi, kufanya kaguzi kwa kuzingatia viashiria hatarishi vya uvujaji wa mapato ya serikali, kusimamia misamaha ya kodi ili kuhakikisha inatolewa tu kwa wale wanaostahili na inatumika ipasavyo, na pia kuendelea kutoa elimu ya walipa kodi kuhusu umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa misaada na mikopo katika mwaka 2016/17 serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kupata fedha za nje za kugharamia miradi ya maendeleo. Serikali itaelekeza fedha za nje katika kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo itakayochochea ukuaji wa uchumi sambamba na kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani na kuimarisha usimamizi wa matumizi ya serikali. Hata hivyo, azma ya serikali ni kupunguza na hatimaye kuondokana na utegemezi wa kibajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo tumekubaliana kuwaleta washauri elekezi wa kimataifa ili waweze kufanya tathmini ya ushirikiano wetu pamoja na namna ya kuendesha majadiliano, na lengo ni kuboresha ushirikiano wa maendeleo na kushauriana na serikali juu ya njia nzuri zaidi ya kupokea fedha za nje ili ziweze kuwekezwa kwenye miradi ya maendeleo yenye kuleta ufanisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu kwa mwaka 2016-17 imepanga pamoja na mambo mengine kuendelea kuandaa na kusimamia utekelezaji wa bajeti ya serikali inayojumuisha matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo, kuendelea kupitia mfumo wa uwasilishaji wa bajeti za wizara, idara za serikali, mikoa na halmashauri, na kuhakikisha kuwa sera na mipango ya kitaifa na ile ya kisekta vyote vinaingizwa ipasavyo katika bajeti ya serikali na kutengewa fedha. Lakini pia kufanya tathmini ya bajeti ya serikali kwa lengo la kuhakikisha kuwa inazingatia mahitaji ya makundi yote ya jamii, kuendelea kuimarisha mifumo ya kompyuta ya uandaaji bajeti ili kukidhi mahitaji ya taarifa mbalimbali zinazohitajika na kuendelea kujenga uwezo wa wizara, idara za serikali, mikoa na idara katika uandaaji wa bajeti ya muda wa kati, usimamiaji wake na utoaji taarifa za utekelezaji ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji na tathmini kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016-17 wizara yangu imepanga kuandaa na kukamilisha programu ya usimamizi na udhibiti wa matumizi ya fedha za umma awamu ya tano kwa miaka mitano, yani 2017-18 mpaka 2021-22, lakini pia kuendelea kuwajengea uwezo watumishi wa serikali wa kada zinazohusiana na usimamizi wa fedha za umma, kufanya tathmini ya utekelezaji wa programu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ili kupima mafanikio ya utekelezaji wa programu ya nne, na kusimamia na kuratibu zoezi la upimaji wa mifumo ya fedha, yani Public Expenditure and Financial Accountability, katika mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi nyingine ambayo tutafanya ni kusimamia malipo. Katika mwaka 2016-17 wizara imepanga kuendelea kutoa udhamini wa masomo kwa wahasibu, wakaguzi, wagavi na wataalamu wa kompyuta kutoka serikali kuu na serikali za mitaa ambao wako vyuoni, lakini pia kusimamia mfumo wa TIS katika halmashauri 58 zilizopo katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Arusha, Tanga, Morogoro na Dodoma. Wizara imepanga kuendelea kusimamia, kuimarisha na kuboresha uendeshaji na uunganishaji wa mtandao wa malipo wa serikali. Aidha, wizara imepanga kuunganisha mfumo wa malipo wa EFT katika Wizara ya Fedha na Mipango, Afya na Ustawi wa Jamii na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, kuunganisha mfumo wa uwasilishaji mapato wa Mamlaka Mapato Tanzania, yani Tanzania Revenue Gateway System, na mfumo wa hazina, the Treasury Revenue Accounting System, kwa lengo la kupata taarifa za mapato ya kodi kutoka TRA kielektroniki. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imepanga pia kufuatilia utekelezaji wa miongozo ya ukaguzi wa ndani, kukagua mfumo wa kuandaa bajeti, kufanya ukaguzi maalum kadri ya mahitaji ya mlipaji mkuu wa serikali na wadau wengine, na kuendelea kutoa mafunzo na kufanya ufuatiliaji wa miongozo mbalimbali inayotolewa na wizara kwa wakaguzi wa ndani wote na wadau mbalimbali wanaotumia miongozo hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi nyingine ambayo tutafanya katika mwaka ujao wa fedha ni kuendelea kulipa madeni mbalimbali yaliyokopwa na serikali ili kugharamia miradi ya maendeleo nchini pamoja na kuwasilisha michango ya serikali kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Aidha, kwa kuwa malipo ya fidia kwa wafanyakazi waliokuwa wakipata ajali mahala pa kazi yalikuwa hayashughulikiwi ipasavyo na waajiri na mifuko iliyopo ya hifadhi ya jamii ambayo mingi ni ya pensheni, serikali ilianzisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na wizara kwa mwaka 2016-17 imepanga kuanza kuwasilisha mchango wa mwajiri kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ili watumishi wa umma wakipata ajali mahala pa kazi waweze kulipwa na mfuko huo kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu usimamizi wa mali za serikali, katika mwaka 2016-17 Wizara chini ya jukumu lake la kusimamia mali za serikali imepanga kufanya uthamini wa ardhi na majengo ili kuwa na taarifa sahihi za mali za serikali, kuendelea kuondosha mali chakavu, sinzia na zile zilizokwisha muda wake, na kufanya uhakiki wa mali za watu binafsi zilizo chini ya uangalizi wa serikali na zile zinazotokana na utaifishwaji kwa lengo la kuepuka ulipaji wa fidia usiokuwa wa lazima. Aidha, wizara itahakiki mali katika wizara, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali ili kutoa ushauri wa kupunguza hasara zinazotokana na matumizi yasiyo sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu ununuzi wa umma, katika mwaka 2016-17 wizara kupitia wakala wa huduma ya ununuzi serikalini imepanga kutekeleza yafuatayo: kufanya mapitio ya kanuni za ununuzi wa umma, kuandaa mwongozo wa utekelezaji wa shughuli za ununuzi wa umma nchini, kuwajengea uwezo wadau mbalimbali wa ununuzi nchini juu ya utekelezaji wa sera ya taifa ya ununuzi wa umma na kukamilisha tathmini ya ufanisi wa mfumo wa ununuzi wa umma nchini. Aidha, wizara yangu imepanga kutekeleza mpango wa mafunzo wa maafisa ununuzi na ugavi walioko katika serikali kuu na mamlaka ya serikali za mitaa kwa kuwajengea uwezo juu ya usimamizi wa mikataba ya ununuzi, kutoa mafunzo ya matumizi ya mfumo wa malipo wa Epico 9 kwa baadhi ya maafisa ununuzi na ugavi serikalini, pamoja na kuendelea kuhakiki taarifa za maafisa ununuzi na ugavi na kuziweka katika daftari la maafisa ununuzi na ugavi serikalini. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi nyingine zilizopangwa kufanywa na wizara katika mwaka 2016-17 ni pamoja na kukamilisha mfumo wa manunuzi kwa njia ya mtandao na kuanza kuutumia kwa majaribio kwenye robo ya pili ya mwaka ujao wa fedha 2016-17 kwa manunuzi ya madawa na vifaa tiba pamoja na manunuzi ya bidhaa mtambuka, lakini pia kuongeza uwezo wa watumiaji wa sheria ya ununuzi wa umma kwa kufanya mafunzo kwa wanataaluma na wadau wengine, ikiwa ni pamoja na kufanya utafiti juu ya taaluma ya ununuzi na ugavi utakaopelekea kutoa ushauri kwa serikali kwenye maeneo ya taratibu na sera za ununuzi na ugavi, na kuongeza kiwango cha ufaulu wa watahiniwa toka kiwango cha sasa cha asilimia 42.8 hadi kufikia asilimia 50 kwa kuboresha mazingira ya kujifunzia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016-17 Wizara ya Fedha na Mipango kupitia Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini imepanga kuendelea na ununuzi wa magari kwa pamoja, kuongeza uwezo wa wakala wa kuhifadhi mafuta kufikia wastani wa lita 50,000 kila mkoa katika mikoa ya Iringa, Kigoma, Mbeya, Morogoro na Mwanza, kuanza ujenzi wa ofisi, ghala na kisima cha mafuta katika mikoa ya Geita, Katavi, Njombe na Simiyu. Aidha, wakala wa huduma ya ununuzi serikalini itaendelea na kazi ya kufunga mfumo wa udhibiti na usimamizi wa mafuta ya magari na mitambo katika mikoa ya Arusha, Dodoma, Iringa, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Ruvuma, Singida na Tanga. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu ukaguzi wa hesabu za serikali, katika mwaka 2016-17 Wizara kupitia Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imelenga kuendelea kufanya ukaguzi wa mapato na matumizi ya serikali kwa kipindi cha mwaka 2015-16. Ukaguzi utaelekezwa katika ukusanyaji wa mapato na matumizi ya serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa, taasisi za serikali na mashirika ya umma. Aidha, ukaguzi utahusisha sekta ya mafuta na gesi na pia ukaguzi katika sekta ya madini utaimarishwa. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi itaendelea kuimarisha uwezo wa kitaalamu kwa wakaguzi wake na kuendelea na ujenzi wa majengo ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ili kuongeza uhuru wa wakaguzi kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na tija zaidi ili kukidhi matakwa ya viwango vya kimataifa vya taasisi za ukaguzi pamoja na maazimio ya kimataifa ya Lima na Mexico ambayo Tanzania imeyaridhia. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu usimamizi wa mashirika na taasisi za umma, Katika mwaka 2016-17 wizara yangu kupitia ofisi ya msajili wa hazina itaendelea kufanya uhakiki wa mali za taasisi na mashirika ya umma zilizoingizwa katika daftari la mali, kufuatilia na kuhakiki mali za mashirika yaliyobinafsishwa ili kubaini mali ambazo hazikuingizwa kwenye orodha ambazo hivi sasa zinamilikiwa kinyume na sheria ili zirejeshwe serikalini, kufanya utafiti wa taasisi ambazo zina vyanzo binafsi vya mapato kwa lengo la kuangalia uwezekano wa kuziondoa kwenye utegemezi wa ruzuku ya serikali na kukamilisha maandalizi ya mfumo wa tathmini na ufuatiliaji wa taasisi na mashirika ya umma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016-17 shilingi trilioni 1.14 zimetengwa kwa ajili ya kulipa mchango wa mwajiri kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Aidha, wizara itaendelea kuboresha kumbukumbu za wastaafu ikiwa ni pamoja na kulipa pensheni kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu udhibiti wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi, katika mwaka 2016-17 wizara imepanga kuendelea kupokea na kuchambua taarifa za miamala shuku zinazohusu utakasishaji wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi, lakini pia kuendelea kuwasilisha taarifa za intelijensia kwenye vyombo vinavyosimamia utekelezaji wa sheria kwa ajili ya uchunguzi, kukamilisha zoezi la kutathmini mianya na viashiria vya fedha haramu na ufadhili wa ugaidi nchini, kuendelea na utekelezaji wa mikakati ya kitaifa na kimataifa ya udhibiti wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi, na kuendelea na ukaguzi wa taasisi mbalimbali za fedha na zisizo za fedha ili kubaini kama sheria na miongozo ya kudhibiti utakasishaji wa fedha haramu na ufadhili ugaidi inafuatwa ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016-17 wizara yangu kupitia Tume ya Pamoja ya Fedha imepanga kuendelea kufanya stadi ya uwezeshaji ya uwekezaji katika mambo ya muungano. Stadi hii inalenga kubaini ushiriki wa pande mbili za muungano katika uwekezaji kwa mambo ya muungano. Aidha, wizara inakusudia kufanya mapitio ya stadi zilizofanywa na tume kuhusu mfumo bora wa kodi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na uchambuzi wa masuala ya fedha yanayohusu mambo ya muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha ujao wizara itaendelea kupokea na kuchambua miradi ya ubia kwa lengo la kuidhinisha, kutoa ushauri kwa wizara na taasisi za serikali katika kuchagua miradi bora ya ubia, kuziwezesha taasisi zenye miradi ya ubia kuajiri washauri elekezi, pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali kuhusu sera, sheria na kanuni za miradi ya ubia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka ujao wa fedha wizara yangu itaendelea kusimamia na kuratibu taasisi na mashirika ya umma yaliyoko chini ya wizara. Mipango na malengo ya bajeti kwa mwaka 2016-17 kwa upande wa mashirika na taasisi za umma zilizo chini ya wizara ni kama inavyoonyeshwa katika kitabu cha hotuba yangu kuanzia ukurasa wa 97 mpaka ukurasa wa 121. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nieleze makadirio ya mapato ya wizara kwa mwaka 2016-17. Kwanza, makadirio ya mapato. Katika mwaka 2016-17 wizara inakadiria kukusanya maduhuli kiasi cha shilingi bilioni 449.699 kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mauzo ya nyaraka na zabuni, kodi za pango, mauzo ya leseni za minada na mishahara isiyolipwa, gawio, marejesho ya mikopo na michango kutoka katika taasisi na mashirika ya umma. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba kueleza mbele ya bunge lako tukufu maombi ya fedha kwa matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango na taasisi zake kwa mwaka ujao wa fedha 2016-17. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2016-17 kupitia mafungu yote 9 ya kibajeti inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi Trilioni 8 bilioni 716 milioni 493 laki 4 na 510 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 45.45 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi trilioni 8 na bilioni 671.04 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Kwa upande wa fedha za maendeleo, Wizara ya Fedha na Mipango inaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 791 milioni 998 laki 424,268. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 723 na milioni 150 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 68 milioni 848 laki 424,268 ni fedha za nje. Mchanganuo kwa kila fungu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kama ifuatavyo. Fungu 50, Wizara ya Fedha na Mipango. Katika mwaka ujao wa fedha, fungu hili wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. A. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 50 milioni 716 laki 878 elfu. Kati ya hizo mishahara ni shilingi bilioni 6 milioni 984 laki 801 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 43 milioni 732 na laki sabini na samahani, naomba kurudia. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 43 milioni 732 77 elfu. B. Miradi ya maendeleo shilingi bilioni 26 milioni 35 laki 591 elfu na 500. Na kati ya fedha hizo fedha za ndani ni shilingi bilioni 9 na fedha za nje ni shilingi bilioni 17 milioni 35 laki 591 elfu na 500. Fungu 21 Hazina. Katika mwaka 2016-17 wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 411 milioni 279 laki 240 elfu na 510. Na kati ya fedha hizo mishahara ya fungu hili ni shilingi bilioni 4 milioni 474 laki 752 elfu. Matumizi mengineyo shilingi bilioni 406 milioni 804 laki 488 elfu 510 ambazo ni kwa ajili ya matumizi ya idara, taasisi zilizo chini ya fungu hili pamoja na matumizi maalum. B. Miradi ya maendeleo shilingi bilioni 740 milioni 155 laki 523 elfu na 400. Na kati ya fedha hizo fedha za ndani ni shilingi bilioni 699 na milioni 500. Fedha za nje ni shilingi bilioni 40 milioni 655 laki 523 elfu na 400. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu 22 deni la taifa. Katika fungu hili kwa mwaka 2016-17 wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 8 milioni 9 laki 341 elfu 187 187 elfu. Kati ya hizo mishahara ni shilingi bilioni 9 laki 440 elfu laki 7 na 16 elfu na matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 8. Samahani, matumizi mengineyo ni shilingi Trilioni 8 trilioni 8 laki 471 elfu. Fungu 23, Mhasibu Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika fungu hili kwa mwaka wa fedha 2016/17 Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 45 milioni 585 laki 865 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara shilingi bilioni 6 laki 784 elfu laki 1 na 16 elfu na matumizi mengineyo shilingi bilioni 38 milioni 801 laki 749 elfu. Kwa upande wa miradi ya maendeleo kwa fungu hili tunaomba shilingi bilioni 4 milioni 493 laki 7 na 50 elfu, ambazo kati ya fedha hizo fedha za ndani ni shilingi bilioni 2 na fedha za nje ni shilingi bilioni 2 milioni 493 na laki 7 na 50 elfu. Fungu namba 7, Ofisi ya Msajili wa Hazina. Katika mwaka ujao wa fedha, wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 160 milioni 181 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 1 milioni 974 laki 355 elfu. Matumizi mengineyo shilingi bilioni 158 milioni 206 laki 645 elfu. Na miradi ya maendeleo jumla shilingi bilioni 3 milioni 228 laki 540 elfu. Na kati ya hizo fedha za ndani ni shilingi milioni 650 na fedha za nje shilingi bilioni 2 milioni 578 laki 540 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu namba 10 ni Tume ya Pamoja ya Fedha, na katika fungu hili kwa mwaka wa fedha 2016/17 Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 1 milioni 374 elfu laki 270 elfu. Kati ya hizo mishahara ni shilingi milioni 464 elfu laki 472 elfu. Matumizi mengine ni shilingi milioni 909 laki 798 elfu. Kifungu 13 ni kitengo cha udhibiti wa fedha haramu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika fungu hili kwa mwaka ujao wa fedha, Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha cha matumizi ya kawaida shilingi bilioni 1 milioni 603 na 81 elfu. Fungu 45, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Katika fungu hili kwa mwaka 2016/17 Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 32 milioni 373 na 96 elfu. Kati ya hizo mishahara ni shilingi bilioni 13 milioni 870 laki 774 elfu. Matumizi mengineyo shilingi bilioni 18 milioni 502 laki 322 elfu. Na kwa upande wa miradi ya maendeleo kwa fungu hili fedha za nje ni shilingi bilioni 12 milioni 285 laki 427 elfu 368. Fedha za ndani ni shilingi bilioni 8 na fedha za nje ni shilingi bilioni 4 milioni 285 laki 427 elfu 368. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu 66 Tume ya Mipango. Kwa mwaka wa fedha ujao 2016/16 Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 4 milioni 38 laki 783 elfu, na kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 1 milioni 560 laki 492 elfu. Matumizi mengineyo shilingi bilioni 2 milioni 478 laki 291 elfu. Kwa upande wa miradi ya maendeleo kwa fungu hili Tunaomba shilingi bilioni 5 milioni 799 laki 592 elfu, ambayo kati ya hizo fedha za ndani ni shilingi bilioni 4 na fedha za nje ni shilingi bilioni 1 milioni 799 laki 592 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu maombi ya fedha kwa mafungu 9 niliyoyataja ambayo yako katika aya ya 190 ya kitabu cha hotuba yangu, nichukue fursa hii pia kuwasilisha maombi ya fedha kwa mwaka 2016-17 kwa ajili ya mfuko wa mahakama fungu namba 40 na mfuko wa bunge fungu namba 42. Maombi haya ni kwa mujibu wa marekebisho yaliyofanyika kwenye kifungu cha 59 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya utawala wa mahakama sura 237 na kifungu cha 29 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya utawala wa bunge sura 115 kupitia sheria ya bajeti ya mwaka 2015. Sheria hizi zinampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha kuwasilisha bungeni maombi ya fedha za matumizi ya mifuko hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia sheria hii, naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 230 milioni 693 elfu laki moja na sitini elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo kwa mafungu haya mawili. Kati ya hizo shilingi bilioni 176 milioni 931 laki 426 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 53 milioni 761 laki 734 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Fungu 40 mfuko wa mahakama. Katika fungu hili kwa mwaka ujao wa fedha 2016-17 wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 84 milioni 865 laki 309 elfu. Kati ya hizo mishahara ni shilingi bilioni 50 milioni 345 laki 775 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 34 milioni 519 laki 534 elfu. Na kwa miradi ya maendeleo shilingi bilioni 46 milioni 761 laki 734 elfu. Na kati ya fedha hizo fedha za ndani ni shilingi bilioni 24 na fedha za nje ni shilingi bilioni 22 milioni 761 laki 734 elfu. Fungu 42 mfuko wa Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, katika fungu hili kwa mwaka ujao wa fedha 2016-17 wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Mishahara, jumla ya matumizi ya kawaida shilingi bilioni 92 milioni 66 laki 117 elfu. Kati ya hizo mishahara ni shilingi bilioni 23 milioni 798 laki 609 elfu na matumizi mengineyo shilingi bilioni 68 milioni 267 laki 508 elfu. Kwa upande wa miradi ya maendeleo fedha za ndani shilingi bilioni 7. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kuzishukuru nchi na mashirika mbalimbali ya kimataifa ambayo kwa namna moja au nyingine yamesaidia katika utekelezaji wa bajeti ya wizara. Napenda kuzishukuru nchi za Finland, Uingereza kupitia shirika la DFID, Canada, Denmark kupitia shirika lake la Danida, Ireland, Japan kupitia JICA, Marekani, Norway, Sweden, Uholanzi na Ujerumani, lakini pia taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia, Global Fund, Umoja wa Ulaya na mashirika ya Umoja wa Mataifa ya UNFPA na UNDP. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuwashukuru sana wafanyakazi na wananchi wote ambao wameendelea kulipa kodi kwa hiari na pia kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Ni imani yangu kuwa juhudi hizi zinazochukuliwa na serikali yetu na wananchi zitatuwezesha kufikia malengo yetu ya kukuza uchumi na kupambana na umaskini.
Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho kabisa napenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara www.mof.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Zimepangwa kufikisha katika miradi yetu
Hoja imeungwa mkono.
na zaidi sana kwa kuwa tuna midterm review ya
Sasa tutamsikiliza mwenyekiti wa kamati ya bajeti.